Mwanamke akipata mimba anasemaje? Mimi sizalishi.
Atajijua mwenyewe.
Sina nguvu za kiume.
Wewe.
Anasema atasema azalishi.
Alisema ndio eti yo mi yule.
Sasa mimi hata kama nikimtwanga mimba nakaa nayo nani? Ni mimi yeye.
Sasa unasema unamdanganya uzalishi.
Hata kwa nini mseme uzalishi?
Tajueje?
Utajua bure nie.
Tajueje mimba ni yangu?
Utajua mimba ni yako ulienda kufa kwenye wana kwa nini?
Kwani wewe ulipofanya ulikuwa unajua hujui?
Ah, Mungu wangu.
Nini?
Wewe ulipokuwa unafanya
Nafanya nini?
Tabia mbaya. Kwa hiyo sasa hivi tukiletewa kesi yako ya ujauzito unasema uzalishi.
Ujauzito gani basi na nyie mniache mimi mimba ni nini? Mniache. Ah.
Kwa hujui mimba ni nini?
Mimba si wanao wanawake. Sasa mimi nahusika nayo.
Mimba inaitwa na nini?
anaipataje?
Eh?
Mimba inaitwaje?
Inaletwa na nini?
Mungu.
Mungu wapi?
Unajifanya hujui mjinga.
Ajifanya hujui, si ndio?
Mpango ya Mungu mniache.
Mpango ya Mungu ni mimba, si ndio?
Eh?
Kwa hiyo mwanamke akipata mimba ya Remmy imekula kwake hiyo.
Eh? Yaani mimi nazalisha.
Umeona? Hata tatizo linakuanzia.
Wewe.
Mwa tatizo linakuanzia.
Akipata mimba yangu, ambia nirudishie tu.
Eh. Ah, mjinga wewe.
Kwa nini akae na mimba kati ni yangu? Nipe mimba yangu nikae nayo. Ah, mniache bana.
Wewe Remmy acha ujinga wewe.
Wewe kadia hata kwa Ah.
Unajua ushakuwa mkubwa wewe.
Sisi hatutaki kukadiria.
Sitaki kuwa mkubwa, mniache bana.
Anajificha na kiwembe chooni, hana lolote huyu.
Najificha.
Na kiwembe.
Kiwembe ndo nakaa na kiwembe ndo kuwa mkubwa au? Ah, ongeeni mnyoke, mama mnaongea mafumbo basi.
Ngojeni niwaibie siri sawa. Remmy anaongea na wanawake wengi kuliko mnavyomfikiria.
Alafu hapa anajifanya zwazwa.
Hapo anajificha.
Mimi.
Ni jambo la ukweli,
Ndio.
Mkiwasha kamera.
tuseme.
Hao mademu wanaongea sawa.
Ngoja
Naongea nao kwenye nini?
kitu kingine.
Mademu naongea nao kwenye nini?
Kitu kingine ngojeni.
Ah, mademu si naongea nao kwenye simu.
Tukurekodi.
Ngoje, kitu kingine cha kijanja ni kwamba mademu wote anaongea nao Remmy anafuta.
Tukurekodi.
Anafuta.
Ewa, anakuta.
Anafuta.
Sasa kwa nini unafuta?
Anafuta.
Eh?
Sasa kwa nini unafuta?
Yaani hataki detail, hataki abaki na detail.
Sasa naongea alafu nafuta.
Lete, lete simu yako.
Ngoja tajiri, kwa nini unafuta sasa?
Si tunajua pa kupata. Tukumbu.
Ah.
Sasa Remmy mwanangu.
Bana mimi basi tufanye hivi mama.
Umeona call log yake?
Haya.
Call log yake ingekuwa na namba nyingi sana, anafuta.
Wananipigia sipokei basi.
Muongo. Upokei wapi?
Sisi hapa wanaonipigia mimi kama nikijua ni mwanamke simpokei.
Kisogo 84.
Simpokei nikijua ni mwanamke.
Yesu wangu.
Eh?
Wewe unajuaje kama ni mwanamke? Tuanzie hapo. Hiyo namba zinapita.
Ye.
Zinazoanzia 06 za wanawake.
Muongo.
Namba zinazoanzia 06 za wanawake.
Remmy mwanangu, ngoja nikwambie, wewe una shida moja. Yaani wewe nilijali vizuri, lakini unaogopa stories zako.
Namjali nani?
Sio mjali, lijali.
Sina hela mimi.
Sikiliza, wewe nilijali vizuri tu, lakini wewe unaogopa stories zako, sisi tukizijua unaona jau, ndio maana unakanusha hivyo.
Lijali.
Usikanushe, ni kawaida.
Story gani?
Huo ndio wanaume, stories zako za wasichana. Sasa wenzako wanakuja wananisimulia, wanakuona.
Wasichana wako wapi? Wako wapi?
Mimi sijui.
Madam gani?
Sisi tutakurekodi
Haya,
Sasa
tulikosa.
Mnanirekodia wapi?
ambaye na
Naenda zangu, naenda kwa geto langu. Mnanirekodia wapi?
sawa.
Hatupajui sasa.
Ngoja
Mkija na wafukuza ni kwenu.
kitakulamba tu.